Kwa hiyo ujio wa Jose Luis Miquissone, usajili uliofanyika, wachezaji wote ambao tuliokuwa tunahitaji kuwapata, unaelewa, wameletwa, unaelewa. Japo mtu ataanza kuuliza Manzoki yuko wapi, Adebayo yuko wapi? Hawa wachezaji ambao sisi kwetu target yetu ilikuwa msimu ule, sio kwa msimu huu. Msimu huu hakuna shabiki wa Simba yoyote utakayemuuliza kuhusu Adebayo wala Manzoki. Ni wachezaji ambao tunaona hawa, yani hatuoni ile uwezo wao. Unaona, kwa sababu msimu huu hatujawafuatilia sana kuona uwezo wao, kwa sababu wengi walikuwa hawachezi. Kama huyo Manzoki hakuwa hachezi, Adebayo mwenyewe hapati namba, unaelewa. Kwa hiyo wameletwa wachezaji ambao madaraja yale afisa habari wetu waliosema kwamba madaraja ya CAF na madaraja ambao kuanzia group stage kuendelea ndio wachezaji ambao wameletwa. Na imani yangu kubwa sana msimu inanipa umoja wetu wana Simba, wanachama, mashabiki, viongozi, kama slogan yetu tunavyosema Simba nguvu moja. Msimu huu kama tusipoenda kucheza fainali ya CAF basi sijui.
Mapokezi ya Luis Jose Miquissone kwenye viwanja vya mazoezi pale Uturuki yalikuwa mazuri sana kwa wachezaji wenzake kiasi kwamba wamefurahia kwa kiasi kikubwa sana Luis Jose Miquissone kurejea Msimbazi. Hii unadhani itaongeza kitu gani hasa kwenye kikosi cha Simba Sports Club?
Kwa wale ambao wachezaji wazawa, nafikiri kuna wale wageni ambao watakuwa wanamuona Jose Luis Miquissone amefika, alafu baadhi ya wachezaji wakiwa na furaha, wale watataka kujua ni nani, kwa hiyo watapewa profile yake, ni mchezaji wa design gani alivyokuwa ndani ya Simba. Na kwa wale wazawa wanafurahi, yani wale waliokuwepo ambayo yeye aliwaacha na amewakuta, wanafurahi. Mmoja wapo akiwa Clatous Chota Chama, the Brain Man, Mwamba Lusaka, anafurahi sana ujio wake kwa sababu ni watu ambao alikuwa anajua mikimbio hii nikimpigia hapa anaikuta. Unaelewa? Miquissone anajua kabisa nikipiga hapa si Chama anaikuta, akipiga hapa ananipa hapa. Kwa hiyo mimi nasema yani msimu huu sasa hivi Simba ni sukari. Yani Simba ni sukari. Yani ni hatari, ni tamu zaidi ya kupitiliza. Kwa sababu yani tuna watu wachezaji wote ambao tunawahitaji na kila mchezaji amefurahi, kila mchezaji amemwona Jose Luis Miquissone. Chama alizungumza kitu kimoja, aliondoka akiwa ameoa, ana mtoto, sasa hivi anarudi anakuwa baba. Unaona, na mtoto, unaona. Kwa hiyo kiufupi sasa hivi ni kazi tu. Kwa hiyo msimu huu sisi tunasema Simba ya kwetu sisi ni kazi tu, tukutane kwenye pichi dakika 90 zitazungumza.
Simba leo amecheza michezo miwili ya kirafiki. Ni wazi kuwa ana kikosi kipana kiasi hicho, maana wachezaji walioanza mechi ya kwanza asubuhi saa 5 sio wale ambao wameanza mechi ya saa 12 ambayo wamecheza na timu hiyo hiyo. Hii ni kwamba Simba ana kikosi kipana kiasi hicho.
Hii ni pre-season. Pre-season Simba tuna wachezaji wengi zaidi, tuna wachezaji zaidi ya 30 na, unaelewa. Kwa hiyo kama tuna wachezaji zaidi ya 30 na mwalimu anahitaji kila mchezaji. Kuna baadhi wengine bado wanaweza akaachwa, kuna wengine wanaweza katolewa kwa mkopo. Kwa hiyo mwalimu anahitaji ajilizishe. Kwa hiyo ndio maana imewekwa pre-season nje na wapate mechi nyingi za kucheza. Mwalimu hata anapomwacha mchezaji amejiridhisha kwamba huyu mchezaji hawezi kuingia kwenye falsafa yangu au game ninayotaka mimi kwenda kucheza sasa hivi huyu hawezi. Lakini kinyume na hapo ni kwamba hizi mechi walizocheza, amecheza saa 5, amecheza tena leo jioni, ina maana ni kipimo tosha na kujua kwamba mchezaji gani na nani ananifaa na nani yuko vipi. Unaelewa eh? Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri zaidi kwa sababu mwalimu anahitaji awajue wachezaji wake. Wachezaji wamesajiliwa, wametoka sehemu tofauti tofauti, na wengine alikuwa nao msimu uliopita, wengine wameondoka, wengine wamekuja wapya. Kwa hiyo anataka kujua muunganiko na falsafa yake anayoitumia kwenye mpira ni jinsi gani anavyoweza kukliki na anaweza kwenda kutengeneza mpira wa ushindani ndani ya pitch. Na ndio maana unaona mechi zimechezwa. Mechi ya kwanza tumeshinda goli 2, mechi ya pili tumepoteza kwa goli 1. Kwa hiyo ni jinsi yeye anavyoweza kuona kikosi chake kwamba kikosi hiki mimi kinanisaidia vipi. Ndio maana inaitwa timu ya mpira, kwamba uwezi wachezaji wote wakawa 100% wakawa wanacheza vizuri. Kuna huyu atacheza kwa kiwango hiki, huyu atacheza kwa kiwango hiki, anataka kuangalia nikimix napata kitu gani. Kwa hiyo nafikiri yeye ana majibu mazuri zaidi pamoja na benchi lake la ufundi baada ya kuona mechi ya asubuhi na mechi ya jioni. Na bado kuna mechi zingine watacheza, baada hapo atarudi, tutakuja kucheza Simba Day, tutaenda kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo kipindi hichi chote sisi tunasema ni kama pre-season mpaka kwenye ngao ya jamii. Unaelewa? Ikishafika kwenye ngao ya jamii sasa tunaenda kwenye mpira wa ushindani. Kwa hiyo wakati huu mwalimu ataangalia kikosi chake, ataangalia wachezaji, atajua kabisa huyu nikianza mpira huyu atakuwa benchi kwa sababu najua huyu ajitumi au huyu yuko hivi yuko hivi. Ni wakati mzuri zaidi na wameenda pre-season sehemu nzuri zaidi Uturuki. Kwa hiyo wamekaa kwenye hoteli nzuri zaidi. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo mwalimu atapata kutoka kwa wachezaji. Ni pale mwalimu sasa anapokuwa karibu na wachezaji na anapopanga kwamba huyu atacheza hivi, huyu atacheza hivi. Na Pale unaongea naye mtu ana kwa ana, na hata mchezaji mwenyewe anahitaji akuonyeshe kitu ili uweze kufanya nini, uweze kumpa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ni wakati ambao wachezaji wanajituma sana uwanjani, ni wachezaji ambao hawahitaji kukata tamaa. Mimi nasema tu msimu huu Simba ya moto sana.
Kibegi kinazidi kutrendi kweli kweli. Kibegi cha viingilio tayari kimeshafunguliwa na viingilio vimeshakuwa hadharani ya tarehe 6 kwenye Simba Day. Unalionaje tamasha la Simba Day sasa hivi?
Kuna utofauti kati ya Simba na wengine. Sawa. Sisi ni wenye nchi. Sawa. Sisi ni wenye nchi. Wao sio wanajiita wananchi. Wananchi unajua wanaweza kawa wote, wanaweza kawa katoka huko wapi wapi huko Somalia huko akawa wananchi, lakini sisi ni wenye nchi. Sisi ni Watanzania. Unaelewa? Kwa hiyo utofauti huko hapo. Nenda kwenye viingilio vyao afu njoo kwenye viingilio vyetu, ndio utaona utofauti. Sawa? Kwamba sisi wenye nchi tunajua kabisa mazingira ya Shingo TV natoka wapi, Shingo TV mpaka afike kwa Nyamisimba nafanyeje, unaelewa? Kwa hiyo tunajua vitu kama hivyo, unaelewa? Lakini kwa wale wenzetu wengine hawezi kujua. Na ili ukitaka kupata improvement nao kuambia mimi, tembea siku ambayo Simba walipokuwa wanapata mdhamini mpya wa jezi, kulikuwa kuna waandishi wa habari pale, kulikuwa kuna Saleh Jembe, unaelewa? Kulikuwa kuna Maulidi Kitenge. Hawa wote walipewa nafasi ya kuzungumza na kila mmoja alizungumza kile kitu cha kutoka kwenye uvungu wa moyo wake. Unaelewa? Kila mmoja aliyesimama kuzungumza, mwandishi wa habari aliisifia Simba kwenye sekta ya kuweza kuwahendo waandishi wa habari. Mimi nina rafiki zangu wengi sana kwenye media wananiambia kwamba bwana, sisi kwa kweli wenyewe mnaita maokoto eh? Ikiwa kuna shughuli huku bwana, huku Msimbazi huku maokoto yapo, lakini kwa wale jamaa maokoto bwana watoi bwana. Unaelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie Simba ni timu ya watu, Simba ni timu ya Tanzania, Simba ni timu ya Watanzania. Unaelewa? Kwa sisi tumeweka kiingilio cheap. Mzunguko, unajua watu wengi sana waga wanachanganyikiwa eh? Wakiambiwa mzunguko 5000 hawajui, afu wakiambiwa orange 10,000 hawajui. Mzunguko ni vile viti vya juu. Yaani ukikaa Chama unamuona kama unamuona kichwani, yani unamwangalia kwa chini hivi. Unaelewa? Kule mzunguko kule 5000. 10,000 viti vya orange hivi ambao Chama unamuona kuanzia hapa mpaka huku juu unamuona viti vya orange. Sawa. Alafu kuna 30,000 kule VIP C, kuna 40,000 VIP B na C nafikiri. Unaelewa? Kwa hiyo niseme tu Watanzania, hii ndo shughuli yetu sisi wana Simba. Na sisi ndo wenye shughuli tulioianzisha. Sawa? Tarehe 6 mwezi wa 8, unaelewa? Kawaida toka ianze hii shughuli walivyoianzisha wazee wetu wakina Mzee Lage, unaelewa? Wakina Mzee Dalali. Hii shughuli ilikuwa inafanyika tarehe 8 ya mwezi wa 8. Unaelewa? Alafu katika kitu ambacho hao wazee walinikosha, tarehe 8 mwezi wa 8 ndio siku ambayo Nyamisimba kazaliwa.